Karibu katika wiki hii ndani ya Umoja wa Mataifa, muhtasari wa yaliyojiri ikiwemo uhamiaji Ulaya, lakini kwanza mabunge. Mimi ni Amina Hassan. Mabunge yana dhima muhimu ya kutafsiri malengo endelevu ili yabadili maisha ya wakazi wa dunia. Huo ni ujumbe wa Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Saber Chaudhry aliotoa kando mwa mkutano wa nne wa maspika wa mabunge uliofanyika wiki hii jijini New York.
To the SDGs will be critical. Let us not underestimate. We are in politics because we want to make a difference to people's lives.
Tuko kwenye siasa kwa sababu tunataka kubadili maisha ya watu.
We want to enrich their lives.
Tunataka yawe bora. Tunataka tuwasaidie watimize ndoto zao, na hii ni fursa bora kufanya hivyo.
We want to help them meet their dreams. And this is the perfect opportunity to do so.
Maspika wa mabunge kutoka nchi 140 waliahidi kuweka demokrasia kwa ajili ya amani na maendeleo endelevu kwa dunia itakiwayo na wakazi wake.
This is the place where governments come and make pledges.
Hapa ni pahala ambapo serikali hukutana na kupitisha ahadi, hutoa ahadi nyingi, wanaazimia, na sisi hatuko hapa kutoa ahadi, bali kuhakikisha ahadi hizi zinatimizwa, na hii ndiyo kazi ya mabunge.
They make a lot of promises, they make commitments. And we are basically here not to make pledges, but to make sure that the pledges that are made are in fact kept. So, and this is the job of parliaments.
Mkutano huo ulihitimishwa na azimio lenye vipengele 38 vinavyogusia changamoto zinazokabili dunia sasa. Wakati viongozi wa dunia wakijiandaa kuzinduliwa kwa malengo endelevu SDGs baadaye mwezi huu, watu mbalimbali na kampuni wametangaza kampeni mpya inayolenga kuelimisha watu bilioni 7 katika siku 7. Richard Curtis, mtunzi filamu mashuhuri, anatoa ujuzi wake katika filamu kwa ajili ya kampeni ya malengo duniani inayolenga kuhabarisha kuhusu malengo hayo na kuchagiza utekelezaji wake.
Myself and all the huge number of partners that I've been working with.
Malengo hayo 17 yanalenga kubadilisha ulimwengu kupitia vigezo 169 vya kumaliza umaskini uliokithiri, kuhakikisha uwepo wa usawa, kuondoa ukiukwaji wa sheria na kukabiliana na tabia nchi ifikapo mwaka 2030.
And our plan has been to look at every... Myself and some friends and some colleagues thought what we'll do is just try and give a year to working out ways to communicate these SDGs, to try and make people excited about them, interested in them, realize that they're to do with all the things that they feel passionate about, justice and development and climate.
Mimi na marafiki zangu na wafanyakazi wenzangu tuliamua tujitolee kwa muda wa mwaka mmoja kuelimisha watu kuhusu SDGs na kujaribu kuhamasisha watu na kuwafanya wajali na kuwaelewesha kwamba ni kuhusu mambo yote ambayo wanayapenda: usawa na maendeleo na mabadiliko ya tabia nchi.
Malengo hayo 17 yanalenga kubadilisha ulimwengu kupitia vigezo 169 vya kumaliza umaskini uliokithiri, kuhakikisha uwepo wa usawa, kuondoa ukiukwaji wa sheria na kukabiliana na tabia nchi ifikapo mwaka 2030.
The big sort of motto behind this is that
Kauli mbiu ya kampeni hii ni kwamba huwezi kupigania haki zako iwapo hautambui ni zipi.
this is a sort of statement of planetary rights.
Huo ni ujumbe wa haki kwa wote, na tunataka watu wajue haki zao ni zipi ili waweze kuwawajibisha viongozi wao.
And we want people to know what they are so that they can then demand them of their leaders.
Nje ya stesheni kuu ya treni Budapest, zaidi ya wakimbizi 1,000 wanasubiri kuendelea na safari. Kwa siku kadhaa sasa wamekwama hapa Hungary baada ya mamlaka kufunga stesheni wakizuia wakimbizi kupanda treni ziendazo Austria na Ujerumani. UNHCR inasema wengi hao wamekata tamaa.
Familia yetu na watoto hatuna fedha za chakula, kunywa basi hata maji. Hatuna maneno ya kusimulia masaibu yetu.
Wimbi hili la wakimbizi halikutarajiwa na limeweka shinikizo kwa serikali ya Hungary. Limechochea pia wito wa Umoja wa Mataifa kwa nchi za Ulaya kubadili mwelekeo wake kwa wakimbizi kwa msingi wa mshikamano na kutoa njia mbadala kwa wasaka hifadhi, ikiwemo mipango ya kuwakubali kwa misingi ya kibinadamu.
We are calling on Hungary to provide people a fair access to asylum, and there should be proper reception for these people.
Tunatoa wito kwa Hungary kuwapatia hawa watu fursa sawia ya kusaka hifadhi na kuwepo pia na mapokezi sahihi.
And also, it's also a European responsibility.
Huu ni wajibu wa Ulaya.
I mean, there needs to be a way where some of the refugees are relocated to other European countries on equal basis.
Kunapaswa kuwepo njia ya kuwezesha baadhi ya wakimbizi kuhamia nchi nyingine za Ulaya kwa usawa. Nchi isiachwe peke yake kushughulikia swala hili.
No one country should be left to deal with the refugee issue all by itself.
UNHCR inasema wimbi la watu kukimbia mizozo na kusaka kuhamia Ulaya ni kubwa zaidi barani humo tangu vita vikuu vya pili vya dunia.